Majina ninaitwa Nuru Edgar Mwasulama, ni afisa udhibiti ubora mwandamizi kutoka Shirika la Viwango Tanzania, ofisi ya Kanda ya Ziwa Mwanza. Ofisi yetu inahudumia mikoa sita ya Kanda ya Ziwa: Kagera, Mara, Mwanza, Simiyu, Shinyanga na mikoa mingine ya Kanda ya Ziwa, mikoa sita. Sasa nyuma yetu ni matokeo ya kazi mbalimbali za udhibiti ambayo ofisi ya Kanda ya Ziwa ya Shirika la Viwango Tanzania imekuwa ikiifanya katika kipindi chote cha mwaka wa fedha 2023/24. Na katika mazoezi hayo mbalimbali, bidhaa zisizo na ubora zimekuwa zikiondolewa kwenye masoko, lakini na pamoja na bidhaa ambazo zimepigwa marufuku hususan vipodozi vyenye viambata sumu. Lakini katika zoezi la leo kuna vilainishi vya magari DOT3 ambavyo navyo vimepigwa marufuku, ni bandi. Vilainishi hivyo havipaswi kufanyaje? Kutumika, havina ubora. Kwa hiyo huwa tuna shejo za operation mbalimbali kwenye mfumo wetu wa udhibiti, tunaita ni special operation controls inspections, zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo kuna vipodozi vimeondolewa katika soko, vilainishi ambavyo vimepigwa marufuku vya magari hivyo vyenye DOT3 hususan. Lakini pia katika mzigo huu kuna bidhaa ambazo zimekwisha muda wa matumizi. Vile vile kuna maziwa ya watoto wachanga ambayo hayajasajiliwa, na hayo ni yale ambayo hayajathibitishwa ubora na usalama. Na utajuaje kwa haraka haraka? Ni yale ambayo taarifa zake zinakuwa hazina lugha mbili kwa wakati mmoja, Kiswahili na Kiingereza. Kwa nayo ni sehemu ya shehena ambayo imeharibiwa. Na mazoezi haya ni endelevu, na mazoezi haya huwa yanafanyika kwa kushtukiza katika masoko yetu ya mikoa ya Kanda ya Ziwa, lakini na nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu shirika liko nchi nzima, tuna ofisi za kanda katika mikoa yote ya kanda. Kwa hiyo ni shughuli za udhibiti na ni matokeo ya shughuli za udhibiti. Kuna katika sehemu nyingine ya vipodozi, katika zoezi la leo kuna baadhi ya wateja huwa wanafanya self declaration, kwa sababu kazi yetu sio tu kukamata na kuteketeza, tunajenga na uelewa kwa wadau wetu mbalimbali. Kwa hiyo kuna sehemu ya vipodozi ambavyo tumeteketeza siku ya leo ni matokeo ya wateja kutoa taarifa kwamba nina kiasi hiki cha vipodozi na vimekwisha muda wa matumizi. Kwa hiyo tunavisisi na tunavikusanya, tunaviingiza kwenye zoezi kama hili. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tumeanza kuyapata katika udhibiti, kwamba baadhi ya wafanyabiashara walio wema, vipodozi vikiisha muda wa matumizi wanatoa taarifa na tunayajumuisha katika kuharibu. Kwa hiyo sio wakati wote tunatumia nguvu, uelewa pia unaongezeka na watu wanafanya self declaration ya bidhaa ambazo zinakuwa zimekwisha ubora, kwamba zimekwisha muda wa matumizi. Jumla ya mzigo ambao leo shehena ambayo tumeteketeza ambayo inajumuisha hivyo vilainishi ambavyo vimepigwa marufuku, vipodozi vilivyokwisha muda vilivyopigwa marufuku kutumika nchini. Pia kuna mifuko kama ambavyo mtakuwa mmeona, ni kama kuna mifuko ambayo ilitumika kufungasha bidhaa za chakula. Ni bidhaa ambazo zilikuwa zimewekewa alama ya ubora wakati hawana leseni ya ubora. Kwa hiyo huwa kuna utaratibu wakati wa tunaita kurecondition, mteja anatakiwa abadilishe ule mfuko, kwa sababu utakapoweka bidhaa kwenye kifungashio ambacho umeonesha kwamba TBS imethibitisha ubora na sio kweli, kuna utaratibu mwingine unafanyika. Kwa hiyo ndio vifungashio ambavyo navyo vimejumuishwa hapa. Alama ya ubora iliwekwa kwenye bidhaa wakati bado mteja hajathibitisha ubora bidhaa yake. Hiyo nayo ni kinyume cha sheria ya viwango sura 130. Unakuwa kama unadanganya umma, na sisi tukibaini hilo tuna utaratibu tunafanya. Lakini kuhusiana na shehena, ukubwa wake ni takribani tani 7, kwa sababu ni mjumuisho wa mazoezi tofauti tofauti. Kwa hiyo ukifanya totality yake inajumuisha mzigo usiopungua tani 7.
Kwa jina naitwa Deus Mlenga, ni afisa mdhibiti ubora kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, ofisi ya Kanda ya Ziwa. Leo tupo katika zoezi la kuteketeza bidhaa zilizopigwa marufuku, bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango na bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi. Kwa namna ya pekee ninatoa wito kwa wananchi wote wa Kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla Tunapoona bidhaa zozote zile ambazo zimeisha muda wa matumizi, bidhaa ambazo zina viambata sumu, kwa maana ya kwamba hazifai kwa matumizi ya binadamu, tunao wajibu wa kutoa taarifa, lakini pia tunao wajibu wa kuangalia bidhaa tunazonunua kama zina taarifa zote muhimu, ikiwepo kuangalia uwepo wa nembo ya ubora ambayo inatolewa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa kufanya hivyo, tunawezesha kuhakikisha kwamba soko letu lina bidhaa ambazo zimekidhi matakwa ya viwango, lakini pia tunawezesha soko letu kuwa salama. Kwa hiyo tunaomba wananchi watoe ushirikiano kwa kutoa taarifa. Taarifa hizi zinaweza zikatolewa kwa njia ya simu ambayo kuna namba ya bure ipo kwenye website ya TBS, lakini pia unaweza ukatuma email, lakini pia unaweza ukafika katika ofisi zetu za kanda na kutoa taarifa, ili Shirika la Viwango Tanzania siku zote tuko macho kuwahudumia wananchi. Tutafika, tutafanya ukaguzi, lakini pia tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote wahakikishe wanauza bidhaa ambazo zimesajiliwa na TBS na bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora na TBS. Katika shughuli zetu za udhibiti za kila siku, endapo utakutwa na bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango, bidhaa ambazo hazijasajiliwa, bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi, au bidhaa ambazo zimepigwa marufuku kutumika hapa Tanzania, ziwe bidhaa za vipodozi, bidhaa za chakula na bidhaa nyingine zote, basi hatutasita kukuchukulia hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuzuia bidhaa hizo na kuziondoa sokoni, ambapo kwa namna moja au nyingine ni hasara kwa uchumi wa taifa, lakini ni hasara kwako wewe mfanyabiashara. Lakini pia tunasisitiza wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara ya vyakula, biashara ya vipodozi, wahakikishe wanasajili maeneo yao ya biashara ili waweze kujua taratibu gani wanapaswa kuzifanya wanapofanya biashara. Kwa watumiaji mathalani wa bidhaa za vipodozi ambazo zina viambata ambavyo tunasema ni viambata vilivyopigwa marufuku kutumika katika bidhaa za vipodozi kutokana na athari zinazojitokeza. Athari zenyewe ambazo mtu anaweza kazipata kwa kutumia vipodozi vyenye viambata hivyo ambavyo ni viambata hatari kwa sumu. Kwanza, vinasababisha mzio, kwa maana ya kwamba anaweza akapata muwasho, akatokwa na vipere kwa kutumia bidhaa ambazo zina viambata hivyo ambavyo ni viambata vyenye sumu au ni viambata ambavyo ni hatari kwa afya ya ngozi. Lakini athari zingine ambazo anaweza akazipata, tunasema bidhaa hizi ambazo zina viambata ambavyo vimepigwa marufuku, unapotumia kwa muda mrefu vinaenda kuharibu ule utaratibu wa homoni za mwili kufanya kazi. Kwa utakuta labda mathalan ni mwanamke amejichubua, amekuwa mweupe, anaanza kupata dalili za kuota ndevu kama mwanaume kwa sababu mfumo wake wa homoni umevurugika. Lakini pia madhara mengine ambayo mtumiaji anaweza kayapata ni pale ambapo anakuwa amejichubua, tunasema ile ngozi yake ya juu ambayo inamsababisha kumlinda dhidi ya mionzi ya jua anakuwa ameiondoa. Kwa hiyo anapokutana na mwanga wa jua, basi ile ngozi kwa kuwa imeondolewa ambayo inamkinga yeye dhidi ya ile miale ya jua, ile miale ya jua inaenda moja kwa moja mpaka kwenye seli za mwili. Hivyo inaweza ikasababisha yeye kupata magonjwa ya ngozi ikiwepo pamoja na kansa ya ngozi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi watumie bidhaa za vipodozi ambazo zimesajiliwa na TBS, lakini watumie bidhaa ambazo ni nzuri, na unaweza ukazitambua kwa kuangalia uwepo wa nembo ya ubora ya TBS, lakini pia maduka haya ambayo yanauza hizi bidhaa yamesajiliwa na kupewa vibali na TBS.